Katika mradi huu una maeneo matatu makubwa. La kwanza ni kutoa huduma za kiutafiti, huduma za elimu kwa wakulima, lakini pia huduma la masuala ya mbegu. Lakini pia kwa upande wa eneo la pili utahusika na zaidi na ukarabati wa miundombinu, ambapo kuna mabonde 16 yatafanyiwa design ya umwagiliaji maji Unguja na Pemba, Unguja 8 na Pemba 8. Lakini katika kuanza ukarabati mabonde 8 akiwemo ya Unguja 4 na Pemba 4 yataanza kufanyiwa ukarabati. Kwanza kuna kamati ya uongozi au steering committee ya mradi inayoongozwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo. Lakini wajumbe wake kuna wanaingiza wajumbe kama Katibu Mkuu Wizara inayohusika na Fedha, lakini pia Katibu Mkuu Wizara inayohusika na uwezeshaji na uwezeshaji wananchi kiuchumi. Sasa ziara hii ya siku mbili ambayo inaanza leo tarehe 21 mwezi wa 12 2024 ina madhumuni ya kuwawezesha wajumbe wa kamati ya uongozi ili waweze kuona utekelezaji halisi ulioko katika maeneo tofauti.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ujio huu wa uongozi kuhusiana na kuangalia bonde letu, kufanya
Kuangalia kwamba kwa shauri wakulima hii ni irrigated au labda lowland au labda irrigated.
ukarabati ambao utatupa tija sisi wakulima katika
Na kama ukiamua kwamba labda lowland irrigated ni vyema katika research yako au matangazo yako upatie data pale kwamba under ina produce kabisa lowland
mavuno yetu ambayo yale tutakayokuwa tunayalima. Kwa sababu hivi sasa hivi tunalima, lakini kutokana na misingi na hali ya bonde lilivyo, lilikuwa linahitaji ukarabati.
ina produce hapa na irrigated hapa. Kwamba either kwamba nimefika nipeleke irrigated, na hili nimefika nipeleke wapi?
Mfano misingi yenyewe, sehemu ya kuhifadhi mazao na sehemu ya kuanikia mpunga.
Lowland. Na hapa nimefika nipeleke yani rainfed.
Hivi haya mambo yalikuwa ni muhimu sana, na ujio wao wataona namna tunavyotumia
Kwamba najua tofauti na labda ekari 2 lakini under rainfed. Labda labda tani 7 tani 2 kutoka sababu utaonyesha kila data hapo
shughuli zetu na shida ambazo zinatakiwa ziondoke.